Mzaramo vipi?
Mambo vipi?
Mambo asemaje? Eh bwana, hilo kapelo kama ulisogeze juu kidogo hivi.
Mambo matamu.
Eh bwana, sawa sawa.
Heshima iwepo au nivue kabisa?
Eh bwana, hebu nipe maneno ya Kizaramo kwa furaha yako ya leo hasa.
Hata nikivua sasa. Sisi tunasema tu hawa walikuja na walivyokuja tukasema kwamba ndani ya siku tatu hizi tulikuwa tunambiga ndoeka kulalia pamoja, lakini leo ilikuwa ndo kutoa mwali.
Leo
Na mwali tumemtoa kweli kweli. Leo ilikuwa ni kutoa mwali, jana tumelalia pamoja. Na mwali tumemtoa kweli kweli.
mwali.
Na tumethibitisha ndani ya uwanja wa Mkapa mmiliki ni mmoja tu Simba.
Ndani ya uwanja
Wa Mkapa mmiliki ni mmoja tu Simba, hakuna mwingine. Au huyo mwingine atakuwa anajikongoja. Wakati hii tunasema kwa Mkapa atoki mtu, una maana halisi mechi zako tatu wewe utafute pointi 9. Huyo mwingine kapata 9.
hakuna.
Hiyo kweli.
Yaani ukitoka, yani kwa Mkapa atoki mtu utafute pointi 9. Lakini mwenzetu kaambulia 8, lakini kwenye hiyo 8 huwezi kuqualify. Ukiangalia na kwingine kaingia kwa magazeti.
Kaingia kwa
Ile sheria yao waloweka ya magazeti ya sheria ndo kaingia. Kwa sababu yeye na Boss Daddy nani ana migoli mingi? Ni Boss Daddy. Jana sikamtia mtu 3. Na Yesi alipigwa 3 kule. Lakini akapigwa na Al Ahly mzunguko wa kwanza tu ile ugenini peke yake kapigwa goli 5.
Kwa ile sheria ya head to head ndio imeivusha Yanga.
Si ndio ya makaratasi ambayo mwaka jana walikuwa wanailalamikia hii sheria ya makaratasi haifai. Alafu ukumbuke wao walivyotoka klabu bingwa walidondoka chini kwenye ruza kwa sheria hiyo hiyo ya makaratasi. Lakini akaenda mpaka akacheza fainali akasema sheria ya makaratasi imemfanya asichukue kombe. Hiyo hiyo ya makaratasi. Lakini leo anafuzu na makaratasi watu wanazimia. Kwa sababu kama wangesema mwenye magoli
Na ni mashabiki.
Washabiki
hadi wasemaji bwana, hadi wasemaji wamezimia kwamba hao ni wageni kwenye haya mashokolo mageni kwao.
Yaani furaha imezidi.
Lakini Simba hii kitu cha kawaida. Yule mtani wetu sisi kaenda kucheza nje kapigwa migoli 5 nje, kapigwa migoli 5, umeelewa? Na clean sheet 1. Lakini sisi tumeenda nje tumefungwa goli 2. Tumefungwa goli 1 na clean sheet 2. Umeona hapo tukoje?
Sasa kwa manyoya ya kimataifa zaidi.
Lakini ndo vizuri. Tuna pointi 9.
Vitu mmezoea sana hivi.
Tulikosa pointi hapa 3 za 1 lakini hatukufungwa. Tukaenda kudraw kwa wenzetu tukapata. Kwa hiyo zile 9 za kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Ili uende tunapigaga hesabu upate pointi 9. 9 tumekwenda na Mungu si Asumani. Ile mechi ya Wydad kama mfano ndo zile dakika za magharibi za nyongeza wasingeweza kuwa, tungeambulia ile pointi 1. Leo hivi tunaibuka sisi ndo mibingwa.
Mzaramo, kuna email zimeweza kutumwa sasa hivi, sheria imebadilika, mnakutana na Yanga.
Tunaingia nafasi ya kwanza. Si yoyote, si tunamuogopa mtu. Si yoyote. Au unaona kwamba alipanda mchicha.
Mzaramo.
Alipanda mchicha.
Ulikutana naye hapa. Kakupiga 5-1.
Aya, mimi nimempiga 5 mara ngapi? Wewe na huyu kocha wa Jwaneng mko sawa. Kocha wa Jwaneng aliandikiwa script nao Vivinyula Magwiti akapewa, ndo akaizungumza wachezaji wa Simba wazee, nusu ya msimu ukiisha hawa wachezaji nusu wabadilishwe wale tu vijana. Lakini akasema wachezaji hawa kuhusiana na kisasi mngelipa kule 5. Yote hayo, hiyo ni script aliandikiwa.
Mzalamu.
Na wewe umeandikiwa script. Wewe kijana tulia kwanza.
Babu Shebu miso kijana.
Umeona?
Ngoja niongezee Mzalamu.
Umeona, utaongezea ngoja. Kwa hiyo ile script ndio imemponza leo. Kaona wanaume wamefanya kazi gani. Lakini surprise kubwa, wale watu wote waliokuwa wanamfananisha Chama na vitu vyao waache. Mwenyezi Mungu anaona. Ukiwa unakuwa unaongea matusi na unaongea unakufuru Mungu utapazwa. Inaweza gorofa likadondoka, we unaongea kufuru likakudondokea.
Lakini Mzaramo, unataka kuniambia Pacome hajui kabisa kweli?
Waache. Usimfananishe na Chama. Chama alianza kufananishwa na Kisinda, Aucho, Aziz Ki, wote hao wamevunja ungo. Wote wamevunja ungo. Faisali, kiungo wa sukari. Wakaja sasa hivi wakamuiga yule kiungo wa gereji mpya alotoka kwetu, yule wa trip shamba, trip
Yupi?
Sijui anaitwa nani?
gereji. Walimuiga na yule, kote walimuiga, lakini haiwezekani. Leo Chama kadhihirisha kwamba hatakiwi kuimbwa na yoyote.
Katika mechi umeona kipindi cha kwanza tu assist zake 3, lakini pia bila ya assist alikuwa anawafanya kama anacheza na watoto ambayo wananyonya. Atakayekuja anamfanya anavyotaka, anamfanya. Kuna kipindi alianzia katikati kuwakokonoa mpaka kwenye kwa kipa, ngoma ikagonga nguzo. Kwa hiyo ina maana vitu hivi vya Chama ni vikubwa, hivi vitu ni vikubwa.
Kwa mletewe hao.
Yule nawaambia sisi yoyote hapa kwanza wao wenyewe watakubali, unadhania
Mletewe.
Mzalamu, ngoja niongezee moja la mwisho.
wao watakubali? Wao hawawezi kukubali.
Naomba hilo la mwisho.
Sisi tutakayomkamata yoyote yule tunamhitaji huyo, tuna deni naye sisi.
La mwisho tumalizie wewe. Nimalizie mimi. La mwisho nimalizie mimi Mzalamu.
Ile kauli ya kocha wa Mamelodi kwamba haogopi kupangiwa na Simba ila anaogopa kucheza Benjamin Mkapa. Hiki ambacho kinafanyika kwa wageni wote ambao wanakuja hapa.
Anaogopa kucheza Benjamin Mkapa, sio na wengine, na Simba tu. Ukisema anaogopa, unajua huu uwanja wanaufanya wao watu wengine. Ndio maana watu hawajapata pointi 9. Ili useme kwamba we kwa Mkapa kwako kunoko kukaja kuisalimiena kubuja kitali. Si hapa nyumbani ukija na nguo utaondoka uchi. Kwa hiyo ina maana kunuko kukaja kuisalimiena kubuja kitali. Si hapa kwetu nyumbani ukija na nguo zako utaondoka uchi. Na alafu siku zote kwenye mechi hizi za mwisho sie tunakuwa tumecharuka. Umeona, tunakuwa wa moto kwa sababu si tunakwenda kwenye robo. Unajua hao mara ya kwanza walikuwa wanakaa sijui hawa mwaka robo mwaka robo, kumbe na wao walikuwa wanaitaka robo. Sema kuipata pale ndo nikaipata ile ngedere, sio kwamba hataki chai, pa kuipata mkaa atapata wapi? Moto, kibiriti, sukari wapi? Anaenda kula majani, ndio hawa. Sasa ngedere kapata chai, ndo mwisho wa siku watu wanazimia baada ya kupata chai, kuionja utamu wa chai ukoje. Hawa ngedere wameonja utamu wa chai.
Kwani furaha ikizidi kuzimia si kawaida?
Sawa, lakini kaonja utamu wa chai. Tunaisema kwamba ngedere kapata chai, lakini mwanzo alikuwa chai anahitaji kuipata mtihani. Kwa sababu mimi nikwambie, labda we umekaa barazani kwako na mwanao, kapita ngedere anaenda kununua sukari jirani, we utakubali? Hiyo yoyo utakayopiga si anarudi polini? Ndio ilikuwa hivi. Ndio maana nikikwambia ngedere sio kwamba hataki chai, kuipata ndo mtihani. Kwa hiyo hawa jamaa wamepata, basi tunaniu, lakini tunawaambia tu wameingia kwa bahati mbaya. Sheria ile ya makaratasi ndio imewaingiza pamoja, hawaitaki. Na kwa Mkapa sio kwao, kwa Mkapa kwetu sisi. Tukisemaga kwamba kwa Mkapa lazima uache pointi 9, Simba kafuzwa na pointi ngapi?
Dani, pointi 9.
Tumemtegemea mtu, tumekwenda kwenye sheria. Yanga 8. Sasa kwa Mkapa hizo nyingine vipi? Umepata wapi?
Mzaramo, haujivunii hata kidogo.
Kwa hiyo hii ndio Simba.
Kuna timu mbili za Tanzania robo finali na hakuna nchi hiyo imefanya hivyo zaidi ya Tanzania.
Nijivunie nini? Hao wanajivunia. Hao wanajivunia.
Kuja nyie.
Vimvinywila magwiti, mabaunsa wao wamewaweka wale kuwalinda. Sasa wewe tunakuja kwa Mkapa, si hatuna ngoma za kukanga bwana. Si hapa ngoma zetu za ngoma zetu za kushindia. Mvua inyeshe italika, usinyeshe italia. Wamekaa nao huko sijui nini, wameshinda shinda nao. Ukija hapa machinjioni kwa Mkapa ndo tunaipata kunuko kukaja. Kwa hiyo wao vimvinywila magwiti wameenda huko. Sisi ujamaa na hao hatuna. Hatutaki sie kushinda kumtegemea yeye na yeye asitutegemee sie. Sema yeye aendelee kuwashobokea wengine ila hali tu sie tukomoke, lakini hatukomoki. Sisi ndo wakali wa robo finali club bingwa, na sasa tunakwenda hatua nyingine.